Ces gens-là nous traînent dans la boue.
Kashindi Plamedi mkui, mkuye nyi. Mkuye.
Kanga. Kanga. Mamangu kwa? Na Kristo mwenyewe. Yeah. Lucy, habari gani? Okay. Autorité Fiston en place, quoi. Mais qu'est-ce que vous en dites maintenant? L'honorable Fiston. L'artiste du jour. Star du jour. Il s'appelle Fiston Mulamba Wataplis Gadikachi. Si je dis Gadikachi, ça dit Gadi Kachungwe. Kachungwe City. L'origine de tous les sages, les talentueux. Chunga kuni. Acha kurusha bungeni. Shughuli ngali kubwa. Bon appétit.
Merci.
Ah, wapi?
Hapa mimi naenda mama.
Baba. Safi nakuona.
Tutafanya tuko na hiyo system. Tunaweza kufanya kitu kingine. Kale ka nimechunga hii haiko yeah.
Pastor, kwaheri basi.
Tunashukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya ubatizo ya Fiston.
Asante.
Mungu anaongeza kanisa lake na tunatakia Fiston mambo yote mazuri, maendeleo ya kiroho. Mungu ambariki sana.
Tunashukuru pia kwa kazi uliyofanya leo Pastor, na Mungu azidi kukubariki.
Amen. Amen. Yes.
Mimi wa mzuri. Wanapatia kila mtu parole.
Wata Gadi Kachi. Gadi Kachi.
Akiwa kana vimba pale mbele.
Yaani utazani ananyeshewa na snow.
Niniuliza kama Roho Mtakatifu itamshukia siku.
Yaani alikuwa mkiroho eh?
Hapana.
Maana Yesu alikuwa ananiambia usinisogelee, usiniguse.
Ah, Yesu alikuwa anakuambia? Yesu alikuwa anakuambia?
Sawa kabisa.
Iko na namba za Yesu bwana.
Ya, nilikuwa kiroho mama, nilikuwa na mbinguni. Yesu kaniambia muda wako wa kunigusa bado, bakia kwanza huko.
Anakuja. Yeah.
Mkuu wa dini, unasemaje baba?
Eh? Kongo. Kongo. Eh? Mama nina familia?
Mkuu wa dini.
Eh?
Mkuu wa dini.
Eh?
Niko.
Eh.
Yaani ndio tungekuomba kwanza useme neno moja kwa ajili ya ndugu Fiston.
Yaani leo kama Fiston amebatizwa. Kwanza unajua ukiwa ni fundi wa cherehani unajaribu mashine.
Amina.
Yaani hapa kwanza angeniachia moja.
Unaona,
Ah, umwashe kofi.
Eh? Moja kisha geuke.
na ule wa siku ya Yesu ule, na ule wa siku ya Yesu, ni juu Yesu alikuwa pale.
Jaribu ya kwanza.
Eh.
Lakini angenirudishia.
Ila kweli nimefurahi kuona amechukua hii hatua.
Brother sema neno moja kwa ajili ya bwana Gadi Kache Fiston.
Unaona? Jamaa amefanya hatua nzuri. Na hii hatua iendeleze.
Okay.
Unasikia bro?
Ya.
Hii hatua iendeleze.
Hapa panabakia tu kufika mbinguni.
Yaani unaona hao watu wote wamekusanyika hapa. Yaani sababu Fiston. Yaani hapa siku moja tu tunakuona mkono, watu wote wanakuja.
Hapana.
Inabidi chunga imani za hao watu. Chunga imani za hao watu. Ukikosea kidogo.
Edward.
Ha? Ah, mimi sina shida kuhusu kula.
Hmm?
Ngoja. Yeah.
Kama ilivyo hapa nipo na Mr. Edward katika ubatizo wa Mr. Fiston. Kwa hiyo unalizungumziaje hali tukio kama hili la kubatizwa na kukusanya viongozi kama hawa, watu wote wamekusanyika hapa? Unaongeleaje hapo?
Ya, kwa kweli nashukuru sana kwa kubatizwa kwa ndugu yangu Fiston.
Aha.
Sababu kwanza nilikuwa nimeshaumiza kichwa sana kumhubiria kwa ajili ya hili. Ya, lakini kwa kuona gisi leo amekamata maamuzi yake, najisikia furaha sana.
Okay, uliumiza kichwa ila matokeo yamekwenda vizuri.
Ya.
Ya, na kitu kizuri ambacho unaweza kuambia vijana kama yeye na wengine ambao hawajachukua msimamo huyo, unaonaje ni kitu bora ama ni kitu cha kama wewe kijana unakionaje?
Ya, kwa kweli mimi nasema nimependa sana kwa sababu mtu kuchukua maamuzi ya kumpokea Yesu sio jambo la kawaida.
Mhm. Mm.
Ndio naomba kwanza concentration ya mawazo yako.
Mhm. Mhm.
Lakini kijana Fiston leo amekamata maamuzi mazuri na ningeomba iwe mfano kwa vijana wote wa kizazi kipya.
Mhm.
Ya.
Asante sana, ila la kumalizia tungetaka utujulishe. Je, yeye kama unavyomuona, unaona hiyo imani ambayo ameichukua kwa siku ya leo ni imani ambayo italeta watu kwa Mungu ama ni imani ambayo ikingali inatakiwa kukarabatiwa?
Ya, kwa upande wangu naweza nikasema kwamba ni imani nzuri kwa sababu hata yeye Fiston mwenyewe alikuwa mgumu kwa kusema afikie hatua hii. Ya, lakini leo ndo ameamua kuna nini kuchukua maamuzi. Na naamini ya kuwa wengine vile vile wataiga mfano wa ndugu Fiston Mulamba.
Kwa hiyo hakuna kitu kigumu mbele ya macho ya Mungu.
Hakuna kitu kitakachoshindikana mbele ya Mungu, naamini hilo.
Kwa hiyo vijana anayejifanya kama majiwe watanyoka.
Ya, nafikiria katika Bible Petro mwenyewe alipangwa juu kwa kutokana kwa ugumu wake, lakini kwa nani kwa siku za mwisho mwenyewe Peter ndo kama vile baba wa imani, baba wa kanisa, na juu yake walijenga kanisa. Ya.
Asante sana na kushukuru Mr. Edward, Mungu akubariki sana. Acha tuhamie kwa kiongozi hapa, atuambie mawili machache kuhusu hii kijana amechukua
Unaoje niko na kofi pale. Kupimana maimani. Kristo ndo ngoji.
Unasemaje kuhusu kijana wetu wa Fiston ambaye amechukua hatua hii katika vijana wa leo ama katika imani za kusimama?
Mimi niko pale.
Kwa kweli kwenye hiki kizazi kupata kijana ambaye anamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ule kwanza amepata neema, sababu kuokoka ni neema, haiko wote ndio wanaokoka.
Mhm. Amepata neema. Mhm. Aha.
Sasa alipopata neema sisi tunafurahi. Ndio maana hii furaha yenye unaona hapa ni ya kwetu hapa kwa dunia.
Asante sana.
Lakini Biblia inasema mbinguni kuko furaha ya ajabu, mtu mmoja akiokoka. Sasa fete yenye iko mbinguni ni ya zaidi kuliko hii yenye iko hapa. Yaani leo Fiston jina lake limeandikwa kitabu cha uzima miongoni mwa wale Wakristo ambao siku ya mwisho wale ambao watakuwa wamekufa watafufuliwa katika Kristo, na wale ambao wako hai watabadilishwa waende kumlaki Yesu hewani.
Amen.
Atakuwa miongoni mwa wale ambao wataenda. Ndio maana tunasikia furaha, tunamwambia gonge mbingu. Abarikiwe sana. Alifanya jambo njema. Amechagua fungu lililo njema. Sina mengi. Ubarikiwe.
Asante sana.
Cameraman, gonge mbingu.
Asante.
Amen.
Ila kabla hatujamaliza kuna swali moja umegusia ukasema amepata neema.
Sukuma.
Lakini kuna ambao wamepata bahati ila hawajapata neema. Na unawaambiaje? Wanapata bahati na unakumbuka kipindi cha Yesu.
Unajua kuko tofauti ya neema na bahati.
Aha.
Neema ni kupata kitu ambacho hukuwa unastahili kukipata.
Asante sana.
Bahati ni kuneemika pasipo kustahili. Kuna nisikia?
Niko nakupata vizuri sana.
Sasa huyu amepata neema ya kuokoka. Sababu kuna wengi vijana wako barabarani, kwenye mitaa, hawajui kwamba kuna jina lipitalo majina yote.
Hiyo ni kweli.
Jina ambalo ni la wokovu. Ukipokea hilo jina umepata maisha yako yote. Kwa hiyo tunasema kwamba hii ni neema.
Vizuri sana.
Tena neema kubwa sana. Amefanya hatua iliyo bora.
Asante sana, asante sana, tumeshukuru sana.
Amen.
Lakini hujatuambia jina kwa kumalizia, unaweza kutuambia jina lako?
Mimi jina langu. Hili jina nimelipewa na wazazi lakini sikushirikishwa.
Haukushirikishwa.
Sababu kuko mazazi majina mengine wazazi wanatupatia hawatushirikishi. Sababu tunakuwa tungali watoto. Sasa hii jina nimepewa na wazazi lakini sikushirikishwa. Nalo naitwa Daniel Kamana Majagira.
Majagira.
Yeah.
Yeah.
Hayo majina matatu yanatosha. Nina mke mmoja.
Mmoja.
Anaitwa Esther Nyota ya Asubuhi.
Asante sana.
Mungu amenibariki. Ni shakao. Na wewe.
Watoto wawili.
Si yakuwa na mtoto lakini iko na kuya.
Anakuya.
Ona kisi bibi yangu sasa.
Yuko muvedeti.
Siku kadhaa.
Mama yuko wapi?
Utamuona anatohola kabisa. Mtoto yuko anakuya.
We, hapo
Sukuma. Sukuma.
Hapa ndo tunaenda kukutana sasa na kijana mwenyewe aliyebatizwa anaitwa Fiston. Fiston, wasiokujua na wanaokujua tunataka waelezee kuhusu hii uamuaji. Kuna kijana mmoja akasema ulikuwa mgumu sana. Sasa hata kama ulikuwa mgumu sijui kama unamfikia Zakayo. Kwa hiyo unatuambiaje kuhusu siku ya leo?
Ya, hajakosea mpaka hapo ya. Mimi kubatizwa nilikuwa mgumu sana. Hata tulikuwa tukikogotana na bofre yangu kila siku ajili ya hilo swali. Lakini sikukuwa kabisa nimeshasema kama naweza nikabatizwa. So
Kwa hiyo leo ukaona ufanye maamuzi mema.
yeah.
Sasa
Nikaona sasa kwa leo acha nikamate maamuzi.
Na nadhani kuchukua haya maamuzi ulifikiria muda mrefu sana. Kwa hiyo ni lipi changamoto umekutana nayo unaona kwamba hauwezi kurudi nyuma ama unaweza ukawaambia wengine wakakufuate?
Changamoto zenye ninakutana nazo ni nzuri, ni nzuri tena sana, na wenyewe wako nyuma yangu wajikaze kabisa, wakuje wanifollow.
Asante sana kijana Fiston, na Mungu akubariki na neema iwe juu yako kwa mambo ambayo umeyafanya. Umekusanyisha watu hapa. Tumezoea watu wanakusanyika siku ya sherehe ya kuoa ama ya kutoa mahali, vitu vya namna hiyo, ila leo tumesherehekea kwa kuwa umechukua uamuzi wa kufuata njia ya Yesu Kristo. Asante sana, Mungu akubariki sana. Yeah. Tunaenda hapa kwa wamama zetu na wadada zetu ambao wamesherekea, wako wanamumunya mumunya, wanakula kula vitu hapa. Mnatuambiaje kuhusu sherehe ya huyu kaka yetu Fiston ambaye amechukua uamuzi wa kubatizwa?
Augustin. Wewe.
Mimi wanaita Augustin. Sasa mama unasemaje hapo?
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa maana siku ya leo ni siku kubwa kwa Wakristo.
Biblia inasema umoja akaokoka na kubatizwa, mbinguni ni fête kubwa. Sasa tuna fête kubwa hapa na fête kubwa zaidi ya hapa iko mbinguni.
Mbinguni.
Tunakaribisha kaka Fiston mu groupe yetu ya Wakristo, kanisa yetu ya Betsaida. Ushakuwa na kiti yako, usirudie nyuma. Endelea kufuata Mungu mpaka mwisho.
Amina sana.
Mungu atakubariki.
Yaani mama, Mungu ubarikiwe sana. Hawa ndio wamama tunao kwenye kanisa la Betsaida. Yaani wamama ambao mkiwaona tunawavulia chapeau. Na acha niende kwa dada yetu Eme, dada mwenye sauti zote hapa. Kwa hiyo dada yetu, unasemaje kuhusu kijana huyu na maamuzi yake? Unatuambiaje kuhusu yeye?
Yaani alikamata maamuzi mazuri sana. Tunashukuru Mungu, nataka tumuone aanze kuwa nahubiri. Inafaa aende asome Bible study. Akuwe future pastor.
Future pastor.
Future pastor. Ndio tunataka vile.
Yaani umemtakia kitu kizuri sana.
Ndio vizuri sana yani.
Mchungaji wa kondoo.
Ndio baba.
Asante sana, Mungu akubariki.